30 days to attack. Kwa hivyo ni kuendelea na uchunguzi sasa. Wakipata stori zako wanakufuata, unafanyaga nini, unatendaga nini. Ni wengi sana, lakini wanachunguza kila moja, anafanyaga nini, anatendaga nini, anafanyaga nini, anatendaga nini, anafanyaga nini, anakaaga wapi. Wakiendelea kuwachunguza sasa, wanachunguza anapata huyu ni mwanamuziki, wanachunguza anapata huyu anafanya kazi kwa hoteli, wanachunguza wanapata huyu anaga ubaya, wanaendelea kuchunguza design kama hiyo. Vile vile naye hapa basi bila shaka pale Baraka Ansari bado anachunguza watu wote wenye matumwa ara zenye wizi. Mwanzo anajua vizuri sana hapa basi bila shaka pale lazima nini. Kwa hivyo Baraka Ansari pia aliweza kujua kuna wanapolisi wametumwa ara zenye wizi. Ala, vile vile naye jamaa wetu akachunguza, anachunguza wakiondoa, wanachunguza wakiondoa, wanachunguza wakiondoa, wanachunguza wakiondoa, wanachunguza wakiondoa. Yani wakichunguza wakipata wewe hapa basi hauna ubaya, wanakutoa kwa list, wanabakia na wale wengine. Siku nenda, siku rudi, siku nenda, siku rudi, siku nenda, siku rudi, bado wanafanya uchunguzi na kuna vile Marika Su riniwe nawe gaidi mkubwa kuniliko. Kisha jamaa akarudi na akaingia mikononi mwao hapa basi wanapolisi wa intelligence, na wasijue wanapolisi wa intelligence hawakujua tayari ameshamuua mama. Na jamaa ni mjanja sana, anajua akiwa chini ya hawa watu, akiwa kwa hawa watu atakuwa chini ya ulinzi mkali kiasi kwamba Vidyut Jammwal hawezi akamfikia. Hiyo ndio plani yenye alikuwaga nayo. Ilikuwaga ni uchungu sana wakati Vidyut Jammwal alikuja kupata mwili wa Zahara. Alikuwa amepromise Zahira atamwekea ulinzi. Alikuwa amepromise Zahira kwamba hakuna chochote kibaya kitamtendekea, lakini ndiyo huyo oye, hajakula hela ya mtu wala hajakosea mtu yoyote. Hakuna kitu chochote amefanyia mtu. Amekufa, amemwacha mtoto wake. Alidhani ati sasa kujipatiana kwa serikali ni kupata ulinzi. They failed her. Hata akiwa amekufa haamini. Ati kwenye alitorokea akidhani ndiko atapata amani, huko ndiko amepata kifo. Ni uchungu. Enyewe lile jambo liliweza kumuuma sana mpaka hapa basi manzi wetu Marekasu. Marekasu alikuja akabonga na mdozi wake akamwambia, manzi, wewe ni mdozi wangu ndiyo, but you are making a very big mistake. Unawezaje make deal na international terrorist? Unawezaje make deal na international terrorist? Mnawezaje kumwekea ulinzi gaidi? Mpaka Zarekasu akadai yenyewe hapa basi siwezi nikasupport British hata kama mnafanya kazi na British intelligence, manzi siwezi nikawanisha nchi yake na kuwa kwa nchi yake. Hali kadhalika na wewe hapa basi mtazamaji, ukiulizwa vile vile pia wewe unafaa kujua hapa basi haufai kutengana wala kupigana na ndugu yako hapa Kenya ama popote ulimwenguni kwa sababu ya tofauti ya kikabila wala kidini. Sisi wote ni moja na tunafaa kuishi pamoja, tukae pamoja, tupendane, tusiwahi tenganishwa na wanasiasa wala kidini au ukabila. Umoja ni nguvu, tuwe wazalendo. Iko na maana beshi jamaa wetu Vidyut Jammwal, it's a mission accomplished, na mission ikiwa ni accomplished beshi hapa beshi na Mark Cheki naona beshi na picha letu Commando 3. Ni mwisho mwisho bishi ni wa Command Selector, the top ranking DJ, ranking Afro Amigos Commando 3. Mwisho mwisho. Asanta.
तेरा शराब पाया।